Okay, karibu sana katika chaneli yetu hii ya Mentor Sirtetemu. Na katika hii video nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukaingiza pesa kupitia Bitabuy Market Technologies. Bitabuy Market Technologies. Sasa ukijisajili na ukiwa na akaunti yako kama hii, Bitabuy Market Technologies ni platform ambayo inakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa kupitia mtandao, kupitia njia mbalimbali ambazo nitakuonyesha hapa. Sasa ukiwa na akaunti yako kama hii, namna ya kuingiza pesa, njia ambazo unazitumia kuingiza pesa ni kama zifuatazo. Utaingia kwenye menu hapa juu, utagusa hapa hapo, utagusa mara moja. Katika hii menu, sehemu ambayo utaitumia kuweza kuingiza pesa ni hii sehemu iliyoandikwa earnings hapa. Hapo ndo sehemu ambayo utaitumia kuweza kuingiza pesa hapa. Hapo. Sasa katika hivi vipengele vya kuingiza pesa, namba moja kuna invite a friend. Ukifanikiwa kumshirikisha au kumkaribisha mtu mwingine akajiunga na Bitabuy Market, utaweza kuingiza pesa katika ngazi tatu. Ambapo tunasema kwamba ngazi ya kwanza au level 1 shilingi 7,000. Anapojiunga huyo mtu, ukimkaribisha mtu akajiunga, basi unajiingizia shilingi 7,000 kupitia huyo mtu. Lakini pia huyo mtu naye kama atapata mtu mwingine akamkaribisha akajiunga na Bitabuy, wewe utajiingizia shilingi 3,000. Na huyo aliyekaribishwa kama naye atakaribisha mtu mwingine, basi utajiingizia shilingi 2,000. Kwa maana hiyo tunasemaga kwamba level 1 shilingi 7,000, level 2 shilingi 3,000, level 3 shilingi 2,000. Hizo ni faida ambazo unaziingiza ukiwa na akaunti ya Bitabuy. Ambapo sasa hii ya kwanza hapa hii ni unaingiza pale ambapo wewe umemshirikisha mtu. Kwa mfano leo hii wewe ukawa na akaunti ya Bitabuy na ukamshirikisha mtu, basi utaingiza shilingi 7,000. Labda wewe umemshirikisha mtu, labda umemshirikisha Juma. Ukimshirikisha Juma, wewe unaingiza shilingi 7,000. Sasa huyu Juma naye kama akishirikisha mtu mwingine, labda akamshirikisha mtu mwingine, labda tuseme Aneti. Akimshirikisha Aneti, yeye Juma ataingiza 6,000 kama kawaida. Yeye ataingiza 6,000 yake. Lakini wakati Juma ameingiza 6,000, wewe ndo unakuja kuingiza hii 3,000 hapa. Umenielewa? Nisikilize kwa makini ili uweze kunielewa kwamba hizi pesa zinapatikana vipi. Lakini sasa huyu Anita aliyeshirikishwa hapa, huyu Anita huyu, na yeye kama atashirikisha mtu mwingine, labda akamshirikisha labda Rose. Akimshirikisha Rose, yeye Anita atapata shilingi 6,000. Atapata 6,000 yake. Wakati huo Juma wewe atapata 3,000. Alafu wewe wa mwanzoni huku ndo utakuja kuingiza hii 2,000. Kwa maana hiyo tunasemaga kwamba Bitabuy ina ngazi tatu: ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Sasa unakuta hapa sasa ndo sehemu ambayo watu wanatengeneza millions of money, mamilioni ya hela kupitia sehemu kama hii. Kwa hiyo ndo hichi kipengele unaona hapa kimeandikwa invite friend. Invite friends, invite a friend. Sasa baada ya hapo kuna karibu video. Karibu video hii ni free. Ukiingia katika hiki kipengele utakutana na video. Hiyo video unaitazama. Ukishatazama hiyo video unajiingizia bonus, kiwango cha pesa. Baada ya hapo kuna hivi vipengele vya videos, nitavielezea kwa pamoja hivi hapa. Hivi ni vipengele ambavyo unaingiza pesa kwa kutazama hizo video. Kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo utaingia utakuta video ya kama ni TikTok utakuta video ya TikTok, kama ni ukiingia hapo kwenye Facebook utakuta video ya Facebook, kama ukiingia hapo kwa YouTube utakuta video ya YouTube. Hizi videos ukizitazama basi utaweza kujiingizia kiwango cha pesa. Kila video unayotazama unaweza kujiingizia kiwango kizuri sana cha pesa.
Na hiyo ndo inakuza akaunti yako, unaweza kuona mtu mpaka anaingiza faida kubwa kabisa. Alafu sehemu nyingine sasa kuna hii sehemu ya ad click. Ad click hiyo ni kulike matangazo. Una like matangazo. Ukiingia kwenye hichi kipengele utakutana na tangazo. Hilo tangazo utakapo like utakutana na sehemu imeandikwa like, pamewekwa like. Ukigusa hiyo like moja kwa moja utajiingizia faida. Lakini pia kuna kipengele kingine kimeandikwa questions. Hiyo ni sehemu ambayo utaingiza pesa kwa kujibu maswali. Maswali ni maswali ya watu wanaofanya utafiti. Mtu anayefanya utafiti huwa anataka kujua watu wanafikiria nini katika maswali fulani. Kwa hiyo yale maswali sasa, ili aweze kupata majibu yake mapema, unakuta anaweka katika site kama hizi. Kwa hiyo unapojibu hapo pia unapata bonasi yako hapo, sababu huyu mtu anakuwa ameyalipia yale maswali ili aweze kupata majibu mapema. Ni maswali marahisi tu ya utafiti, mtu anayefanya tafiti. Mwisho kabisa ni WhatsApp upload. WhatsApp upload hiki ni kipengele ambacho utaingiza pesa kwa kutangaza matangazo. Kwa mfano, utaingiza pesa kwa kutangaza matangazo. Nikisema kutangaza matangazo ni kwamba utapewa tangazo, utalitangaza kwenye WhatsApp. Ndio maana imeandikwa WhatsApp upload. Kutangaza kwenye WhatsApp, basi utalipwa kulingana na watu ambao wameona lile tangazo. Wakiona watu wengi zaidi basi utalipwa zaidi. Wakiona watu wachache basi utalipwa kadri ya watu walivyoona. Hiyo ni katika WhatsApp upload. Sasa kama unatumia smartphone yako kila siku na haikuingizii chochote, sasa hii ndio fursa ambayo unaweza ukaitumia kupitia smartphone yako ikakuingizia pesa. Ingia kwenye description ya video hii utakutana na link ambayo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu nikuelekeze zaidi. Lakini pia kwenye description hapo kuna link ya kujisajili na Bitabuy Technologies. Jisajili na Bitabuy Technologies, then activate account yako. Kumbuka gharama za kuactivate account ni shilingi 14,000 tu, na hii pesa unalipia mara moja, haulipii tena. Kwa Tanzania ndio hiyo pesa hiyo, na kwa nchi zingine utabadilisha, utajua ni shilingi ngapi. So karibu sana, jisajili hapo. Ukikwama sehemu njoo WhatsApp. Kwenye description kuna link, lakini kwenye video hii kwa chini hapo upande wa kushoto kuna namba ya WhatsApp hapo. Unaweza ukachukua hiyo namba ukaja WhatsApp nikakuelekeza zaidi. Usisahau kusubscribe channel hii, like, comment na kushare video hii ili iweze kufika kwa watu wengi zaidi.